Imani sahihi ipi? Na ndio lengo la mikutano kama hii, kuitafuta imani sahihi. Na ndio maana Waislamu wanalipwa fadhila nyingi mno, wanapata ujira mkubwa kwa Mola wao kwa kukaa na kusikia maneno ya Allah na kushawishi watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kila kheri kwa utulivu wetu na usikivu wetu na kupoteza muda wetu kwa ajili ya kuitetea dini yetu na kuja kusikiza mafundisho yanayohusu Uislamu na kuangalia ipi imani sahihi katika imani za wanadamu ulimwenguni. Tuseme insha Allah. Sema tena insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema kwamba kuna imani tofauti, hii siyo kasumba iliyojengwa kwa Waislamu, labda ni ya kutengeneza ama mfano wa hivyo, la, lakini ni kitu kipo. Tunaweza tukatumia mifano kueleza hilo. Mfano, washirikina wakubwa katika ulimwengu walikuwa wanamgawa Mungu katika mafungu tofauti tofauti kama wanavyojisikia na kama wanavyoona wao ni sahihi kufanya maelezo na matukio kama hayo. Miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu au Isa bin Maryam, 2000 before Christ, kabla ya Yesu, katika Babeli kulikuwa kuna mtu anaitwa Namrudha bin Kanan au Nimrod. Namrudha bin Kanan wa Babeli, wao walikuwa wanamuamini kama Mungu mtu. Walikuwa wakimwabudu siku ya Jumapili wakiwa wanamwita Mungu jua. Jumapili saa 6 mchana Wababeli wanakwenda katika fukwe, wanaoga maji. Baada ya kuoga maji, wanajianika na kujizungusha katika michanga ya ufukweni, wakimulikiwa na ule mwanga wa lile jua la saa 6 saa 7 ya mchana. Basi wanaamini kwamba hiyo ni ibada na Mungu ndo anatengeneza baraka zake katika miili yao kwa ule mwanga wa jua unapoangazia, unapoamulika na kuakisi katika jua la saa 6 na saa 7 ya mchana, na ndio ilikuwa ibada yao. Hawa ni Wababeli miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu, siku ambayo watu walikuwa wanamwabudu Mungu jua. Jumapili sasa hivi inaitwa Sunday. Ukiuliza wanaambiwa Sunday ni siku ya Jumapili, lakini Sunday imekusanya maneno mawili ya Kiingereza, sun maana yake jua na day maana yake siku. Kwa asili yake ni siku ya jua, ikiwa ina kumbukumbu ya maadhimisho ya Mungu Namrudha bin Kanan au Mungu jua, Mungu wa Wababeli aliyekuwa akiabudiwa miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Bwana Yesu. Namrudha huyu Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'ani Suratul Bakara pale aliposema, alam tara ila alladhi haja Ibrahimu fi rabbihi an atahu Allahu almulk. Umemuona yule ambaye alifanya discussion na Ibrahim juu ya Mungu, kwa sababu Mungu alimpa ufalme mtu huyo. Mtu anayezungumzwa hapa ni Namrudha bin Kanan au Nimrod. Yeye alifanya mjadala na Ibrahim. Hii mijadala ya watu wa dini tofauti tofauti kukaa pamoja kujadiliana mambo ya Mungu si mambo mageni haya, ni mambo makongwe, mambo ya asili, yapo tangu na tangu na yamesimamiwa na maelekezo ama amri ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu anasema ulimuona yule ambaye alifanya mjadala na Ibrahim juu ya Mwenyezi Mungu? Huyu ni Namrudha, kwa sababu alijitangaza Mungu na Ibrahimu akawa anamtangaza Mungu anayemjua yeye, ambaye ndiye Mungu wa kweli, Mungu muumbaji. Namrudha akasikia hoja za Ibrahimu. Ibrahimu akasema, Mola wangu ni yule anayeua na kuhuisha. Yani ukiona mtu amekufa amefishwa na Mola wangu, na ukiona mtu amekuwa hai basi amehuishwa na Mola wangu. Namrudha akasema, mbona hiyo kazi ndogo sana Ibrahim? Kama Mungu wako ndio yule anayeua na kuhuisha, basi Mungu wako ndio mimi hapa, kwa sababu na mimi hiyo kazi naweza kuifanya. Namrudha akachukua wafungwa wawili. Mfungwa mmoja alihukumiwa kuachiwa huru, akamchukua huyu mfungwa ambaye alitakiwa awe huru akamkata kichwa. Mfungwa mwingine alihukumiwa kunyongwa, akamchukua huyu ambaye alihukumiwa kunyongwa akamwachia huru. Akasema, unaona, huyu aliyetakiwa kuwa hai nimemuua, na huyu aliyetakiwa kufa nimemuhuisha, nimemfanya amebakia kuwa hai. Kama Mungu wako ndo anayeua na kuhuisha, basi Mungu wako mwenyewe ndio mimi hapa. Ibrahim, unasemaje? Sikia hoja za washirikina hizo. Sababu kwanza wana utawala, wana mamlaka na wanatumia hoja za nguvu, na ndio maana tunasema nyiwe Waislamu njooni tu katika muhadhara, hakuna mshirikina yoyote atakayetoa hoja katika karne hii alafu wahadhiri wa Kiislamu wakiwa chini ya mamlaka ya Mungu mwenyewe wakashindwa kujibu hoja hiyo, kwa sababu sasa hivi hakuna mshirikina mwenye nguvu katika hoja kama washirikina waliokuwa wanapambana na manabii watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kutetea Uislamu. Sema amin. Ibrahimu alipoona kwamba hilo Namrudha tayari kashatafuta kichaka cha kujificha, Ibrahimu akapiga hoja nyingine, kwa sababu Muislamu lazima uwe mtu wa hoja.
Ibrahimu akasema fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq fatu biha min al-maghrib, Mola wangu huwa analichomoza jua linatokea mashariki linazamia magharibi. Basi kama nawe Namrudha ni Mungu, basi litoe jua litokee magharibi liende likazamie mashariki. Sasa hili jambo nani anaweza kufanya zaidi ya Mwenyezi Mungu? Yupo anaweza kufanya? Hakuna. Mwenyezi Mungu anasema fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqauma dhalimin, akafedheheka yule aliyekufuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaida yake huwa hawaongozi watu madhalim kuielekea njia ya sawasawa. Namrudha bin Kanani huyu alikuwa mungu wa watu wa Babeli, alikuwa akimwabudia. Namrudha alikuwa na mkewe, mke wake anaitwa Semiramis. Huyu ni mama wa Babeli, naye wakawa wanamwamini kama mungu mama, wakawa wanamwabudia siku ya Jumatatu, siku ya mwanamke, the woman day, walikuwa wakimtamka kama mungu mwezi. Ndio maana Jumatatu inaitwa Monday. Monday ni maneno mawili ya Kiingereza, moon maana yake mwezi, day maana yake siku. Asili yake ni siku ya kumwabudu mungu mwezi, mungu na Semiramis, mke wa Namrudha bin Kanani. Watu walikuwa wakimwabudia, na vile vile akawa na mtoto wake aliyekuwa akiabudiwa siku ya Jumanne, alikuwa anaitwa Tamuz au Dumuz katika vitabu vya historia, na siku ya Jumanne inaitwa siku ya Tuesday, kwa maana ya siku ya huyu mtoto aliyekuwa akiabudiwa na hawa Babeli. Kwa Babeli walikuwa wana miungu mitatu, na ndio Mwenyezi Mungu anasema washirikina walimgawa Mungu katika mafungu matatu katika karne nyingi sana. Wamisri nao walikuwa wana miungu mikubwa mitatu, Horus, Isis na Osiris, na kila mungu alikuwa na kazi yake. Siku tutakapokuja kufafanua miungu ya kishirikina na kazi zake, watu wanaweza wakajifunza vya kutosha kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasemaje walivyoitengeneza hii miungu isiyokuwa ya sawasawa na jinsi walivyoigawia kazi. Kuna baadhi ya madhehebu yana miungu mpaka miungu kwa ajili ya uasherati, miungu kwa ajili ya mavuno, miungu kwa ajili ya matukio mbalimbali, miungu kwa ajili ya yani vitu vya ajabu ajabu vipo vingi sana, lakini tutakapokuja kufafanua kwa upana katika eneo hilo, basi watu wataweza kutuelewa. Inshallah Mungu atupe pumzi na uzima sisi wazungumzaji na wasikilizaji, ili tukutane tena na tena katika viwanja hivi tuweze kupeana faida yote hii, na inshallah mpaka siku tano zitakapomalizika watu wamekusanya kwa ujumla faida kubwa itakayokuwa hazina kwao na msaada katika siku za baadaye. Tuseme inshallah. Waarabu wa Maka kabla ya kuja Mtume Muhammad nao walikuwa na ushirikina wa miungu mitatu vile vile, yani Lata, Al-Uzza na Manata, miungu ya kishirikina ambayo hata katika Qur'ani katika sura ya 53 Suratun Najm Mwenyezi Mungu ameitamka kwamba ni miungu ya kishirikina inayofanywa ibada na hao Makureishi, lakini ilikuwa ni kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Mtume baada ya Maka kutekwa, Mtume akawa anayaangusha yale masanamu kwa bakora yake na maswahaba wanayavunja vunja na kuyatoa katika ile ufati ile kubwa kabisa iliyofanyika ya kukomboa mji wa Maka, na Waislamu wakawa sasa wametawala katika mji wa Maka wakifanya kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu. Alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, Wahindu nao wana miungu mikubwa mitatu. Kuna Brahma, Vishnu na Shiva. Kila mungu ana kazi yake na ana maelezo yake kwa upana. Siku itafika tutapata nafasi ya kuyaeleza hayo kwa ukamilifu wake, lakini leo tunamzungumza Mungu mmoja, Mungu anayeabudiwa na Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza chanzo cha tofauti ya imani kwa wanadamu, kwa sababu awali Mungu alikuwa mmoja na watu walikuwa wakimwabudu huyu Mungu mmoja. Baadaye hali ikawa namna gani? 2:213 Qur'an.
Naam, 2:213 Qur'an inasema.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Naam.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Na hakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi.
Inatosha. Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, Kisha wakakhtilafiana, yani wakagawanyika gawanyika. Sasa wakaanza kujitengeneza katika mafungu tofauti tofauti, watu wakitengeneza miungu mingine, wakitengeneza dini nyingine. Mwenyezi Mungu anasema akawaleta manabii wanaotoa habari njema na wanaoonya, na pamoja na manabii akateremsha vitabu vinavyoleta habari njema kwa ajili ya kuwahukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana. Kwa hivyo kwanza watu walikuwa wanamfahamu Mungu mmoja, baadaye ndio zikaja tofauti mbalimbali. Mungu akaleta manabii, akaleta vitabu ili vitoe maonyo katika yale waliokhtilafiana wanadamu. Sasa tayari tushakuwa na tofauti, tushakhtilafiana. Watu wanasema Mungu wawili, watatu, wanne, watano, sita, mpaka 100, mpaka milioni miungu ipo katika baadhi ya madhehebu. Waislamu tunasema mmoja. Sasa ndio twende katika vitabu, kwa sababu vitabu vimekuja kwa ajili ya kuhukumu baina ya watu katika yale waliokhtilafiana. Mwenyezi Mungu amesema manabii wote wa zamani walifunuliwa kwamba Mungu ni mmoja katika 21:25 Qur'an kama tulivyosoma. Na vitabu vipo vinne, vitabu mashuhuri ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kuhukumu baina ya watu katika wale waliokhtilafiana. Kuna Taurati aliyoteremshiwa Nabii Musa, Zaburi kwa Daudi, Injili kwa Isa ibn Maryam au Yesu, na Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuanze na Torati. Je, Torati Mwenyezi Mungu alifunua katika Torati kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, na akamtaka Musa awatangazie watu kwa yeye ni Mungu mmoja. 21 mpaka 4 Kutoka.
Naam, 21 mpaka 4 Kutoka inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Naam. Andiko linasema Mungu akanena maneno haya yote, akasema kumwambia Nabii Musa kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Aha.
Usiwe na miungu mingine
Basi wewe Musa usiwe na miungu mingine
ila mimi,
isipokuwa mimi, yani Mwenyezi Mungu mmoja tu. Aha.
Usifanyie sanamu ya kuchonga,
Kwanza amekatazwa, amepewa ile shahada inayotamkwa na Waislamu siku zote na wakati wote. Anaambiwa usiwe na miungu mingine, la ilaha, usiwe na miungu mingine ila isipokuwa mimi, yani Allahu, Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hii ni shahada, lakini hapa imetamkwa katika lugha ya Kiswahili. Sasa sisi tunahamisha, kifaa translation kupeleka katika Kiarabu, inakuja la ilaha illa Allah, hapana mola isipokuwa Allah. Ndio Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Mwenyezi Mungu anaendelea anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Endelea.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
Yaani usifanye sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Labda katika mtazamo wako mbinguni unaona kitu gani? Pengine labda tuseme katika upeo wa macho yako unaona labda nyota au mwezi au jua. Kwa vile unavyoona basi ukasema kwamba mimi nitachonga mfano wa jua kwa sababu lili linamulika dunia nzima, hii taa ya ajabu sana, huyu ndio atakuwa Mungu mwenyewe. Basi ukaweka mfano wa jua katika nyumba yako ya ibada, sanamu ile, ukasema jua ndio litakuwa Mungu wako, wewe utakuwa unafanya kazi ya kuabudia jua. Hayo ni makosa, Mungu anasema usifanye namna hiyo. Au mwezi au nyota, chochote kilicho juu mbinguni, Mwenyezi Mungu anasema usifanye namna hiyo. Endelea.
wala kilicho chini duniani,
Wala kilicho hapa duniani, yani binadamu mwenzako ukawa umempenda sana, mfano labda Waislamu vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kwa kumpenda kwenu Muhammad mkachonga mfano wa Muhammad, mkamweka katika nyumba ya ibada, mkasema huyu Muhammad ndo atakuwa Mungu wetu, sisi katufundisha dini, unafikiri bila yetu tungepataje Uislamu? Mungu anasema ni makosa, haifai. Au umempenda katika manabii wa Mungu yeyote yule, Musa au Yesu au Daudi au yeyote yule, ukasema huyu mimi ndo atakuwa Mungu wangu, ukachonga sanamu yake ukaiweka katika nyumba yako ya ibada. Mwenyezi Mungu anasema ni makosa, haifai, usifanye mfano wa sanamu ya kuchonga kwa vilivyo juu mbinguni wala vilivyo duniani. Endelea.
wala kilicho majini chini ya dunia,
Wala kilicho majini chini ya dunia, yani katika mito, katika maziwa, katika bahari. Umempenda samaki, samaki huyu mkubwa kuliko wote katika bahari, basi ukachukua sanamu ya yule samaki ukaiweka katika nyumba yako ya ibada, ukasema hii sanamu mimi ndio itakuwa Mungu wangu. Mungu anasema ni makosa, haifai, usifanye mambo ya namna hiyo. Maliza.
Usivisujudie wala kuvitumikia,
Mwenyezi Mungu anasema usivisujudie wala kuvitumikia. Mwenyezi Mungu hataki tuabudu badala yake, yani tuabudu vingine. Mwenyezi Mungu anasema usifanye hivyo, usivisujudie wala kuvitumikia. Maliza.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Ndiyo, ndiyo. Mungu anasema kwa kuwa yeye Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Yaani Mungu wetu anaona wivu mwanadamu atakapoamua kumwabudu mwingine badala yake yeye, kwa sababu tukio la ibada limeandaliwa au limeumbwa kwa ajili ya wewe mtu kumfanyia Mungu na sio kumfanyia mwingine yeyote yule. Mungu anasema yeye ana wivu sana. Yaani kama vile tuchukulie mfano, wewe mzee umekwenda umeoa. Sasa kuna yale mambo ambayo mke hana ruksa kuyafanya kwa yoyote katika sheria zaidi ya kwa mumewe tu, na kuna mambo mume hana ruksa kuyafanya kwa yoyote katika sheria zaidi ya mkewe. Sasa wewe ukute yale mambo, kuna mtu mwingine tena anafanyiwa badala yako wewe ambaye umeoa kwa ndoa ya sheria. Maana yake kuna kuja kitu kinaitwa wivu. Ndio Mungu anasema naye anasikia wivu kama unavyosikia wewe haki zako anapopewa mwingine, basi na Mungu anasikia wivu vile vile kwamba yeye anatakiwa kuabudiwa, alafu ile haki ya kuabudiwa anaenda kupewa mwingine, anaabudiwa mwingine. Mungu anasema anasikia wivu, hapendezwi kabisa na jambo la wanadamu kuabudu asiyekuwa yeye. Sasa je, baada ya Musa kupewa amri hii, alisimama na kuwatangazia watu juu ya huyu Mungu mmoja ili kutafuta usahihi na ukweli wa imani ya Kiislamu, au imani alibakia nayo siri yake yeye mwenyewe? 6:4 Kumbukumbu la Torati.
Naam, 6:4 Kumbukumbu la Torati inasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Naam. Aha. Ndiyo. Andiko linasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, yani Mungu wa Musa na Mungu wa wana wa Israeli. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Ndiyo. Andiko linasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Yaani huyu Mungu ambaye Nabii Musa anamtangaza, wanadamu wanatakiwa wampende kwa moyo wote. Maana yake wawe tayari kutaabika nafsi zao kwa ajili ya kuonesha mapenzi ya dhati kwa huyu Mwenyezi Mungu mmoja, yaani kwa moyo wote. Endelea.
na kwa roho yako yote
Na kwa roho yako yote, yaani ikiwezekana uwe tayari kupata misukosuko itakayoitikisa roho yako, yani kwa maana ya mateso, dhiki, lakini ukubali kuwa na subira kwa ajili ya kuonesha mapenzi kwa huyu Mwenyezi Mungu mmoja. Endelea.
na kwa nguvu zako zote.
Na kwa nguvu zako zote, yani utumie nguvu ulizokuwa nazo kuhakikisha kwamba unasimamia kalima hii tukufu ya la ilaha illa Allah, unampwekesha huyu Mwenyezi Mungu mmoja. Endelea.
Na maneno haya ninayokuamuru leo
Na haya maneno ya la ilaha illa Allah, maneno haya kwamba Mungu ni mmoja unayoamrishwa leo Nabii Musa, naam,
yatakuwa katika moyo wako,
yaweke katika moyo wako, yani muda wote uone ili neno la ilaha illa Allah kama ndo linakutoka kutoka katika kinywa chako, yani yabakie katika moyo wako haya maneno la ilaha illa Allah. Endelea.
nawe wafundishe watoto wako kwa bidii
Ndiyo. Tena anaambiwa atengeneze madrasa, sehemu za watoto kusoma elimu ya dini, wafundishwe watoto kwa bidii, wakazaniwe watoto kusomeshwa maneno haya la ilaha illa Allah mpaka yakae katika mioyo yao, mpaka yatulie katika nafsi zao maneno haya la ilaha illa Allah. Aha.
na
Na uyaseme,
kuyanena uketipo katika nyumba yako
na unapokaa katika nyumba yako basi sio unaimbaimba nyimbo za ajabu ajabu, unatakiwa huo unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na unapokaa katika nyumba yako huo unasema maneno haya. Endelea.
na utembeapo njiani,
Na unapotembea njiani, yani ukipita hivi njiani, Biblia inasema yani mtu wewe unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Leo watu wanaogopa kupita njiani wakiwa wanasema la ilaha illa Allah, wataonekana madarueshi, kwa sababu kuna watu wametengeneza mazingira fulani, yani darueshi wanakusudia ni mtu ambaye dini imemchanganya. Washirikina wana fitina mbaya sana, Wanakataza mpaka watu kusoma sana Qur'an. Mtoto akiwa anapenda sana kusoma Qur'an, wanamwambia huyu mtoto anapenda sana kusoma Qur'an, Qur'an itamtia uchizi. Unajua Qur'an ukisoma sana unakuwa chizi. Yani wanazuia zuia watu wasio wanasoma sana Qur'an ili patikaniwa taifa la watu wasiosoma Qur'an katika Waislamu. Maana yake Qur'an tena itakuwa imekosa ile sehemu ya kujihifadhi. Sasa mtu akiwa anakwenda la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, watu wanakuambia yule dini imemtia kichaa, yule dini kaipenda sana, imemtia nani darueshi yule. Yani ndio wanavyotafsiri maana yake kwamba mtu aliyochanganywa na dini. Wewe alikwambia Qur'ani inamtia mtu kichaa nani? Alikwambia dini inamtengua mtu akili nani? Watu wanakuwa vichaa kwa ajili ya mabange, kwa ajili ya miunga, kusema amsemi amwazungumzi hao. Watu wanavuta bange kweli kweli mpaka akili zinawaruka. Leo watu wanabuya unga, yani teja kabisa, mtu kalainika, hajielewi, anaweza akawa anaongea hapa udenda unamtoka taarifa hana. Alafu ndo anaonekana huyo anakwenda na wakati. Ah, huyo teja bwana, kijana wa kisasa. Wewe unakwambia teja kijana wa kisasa nani? Mjinga wewe. Teja kijana wa kisasa maana yake kitu gani? Yaani jitu likaa kama linalala hivi. Basi nenda kamstue. Tunamsikia oya. Sharusha stimu tayari. Yaani hapo ndo lilikuwa limesinzia kabisa, lishabuya unga, mtu hayupo kabisa. Vijana wa Kiislamu nini tunafanya? Wapi tunakusudia kuelekea? Kwa hivyo uyatamke maneno haya hata unapopita katika njia. Endelea.
Na ulalapo
Na unapolala basi wewe unatamka la ilaha illa Allah. Unapotaka kulala utamke kwanza, lazima utoe shahada. Hii ni Biblia inasema mpaka unapolala useme haya maneno la ilaha illa Allah, uyatamke unapolala. Endelea.
na uondokapo,
Na unapotoka nyumbani kwako unaenda kuhangaika kutafuta riziki, basi wewe unatamka unapotoka tu utamke la ilaha illa Allah. Yani unapotoka, Biblia inasema wewe unatamka, Torati ndio inafundisha hivyo, utamke la ilaha illa Allah. Endelea.
yafunge yawe dalili juu ya mkono wako,
Tena yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Mashehe wakatengeneza tasbihi ile yenyewe kazi yake ndiyo hiyo, dalili juu ya mkono. Kwa hiyo ukiyashika ile tena inaitwa tasbih, maana yake kifaa kinachotumika kukusaidia katika kuhesabu idadi ya matukio ambayo wewe unayatamka katika mdomo wako, hasa katika yale yanayomhusisha Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yafunge yawe dalili katika mkono wako. Hiyo ni Torati tangu zamani inatoa maelekezo kama hayo. Maliza nayo ndiyo.
Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Tena hayo maneno yawe kama utepe katikati ya macho yako, yani kama vile kila unapoenda kama unayaona mbele yako haya maneno la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yani kama unayaona katika macho yako, yawe kama utepe katikati ya macho yako, kama utepe katikati ya macho yako, kama unaona ule mstari ulioandikwa la ilaha illa Allah mbele ya macho yako popote unapokuwa. Endelea.
Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako
Tena Mungu anasema hata katika nyumba yako pale juu andika la ilaha illa Allah. Sio leo watu wanapenda sifa, kwenye nyumba zao wanaandika majina ya ukoo wao yote, tena yale ya uwalwatani kabisa. Hapa Kombo Faki si Ali ndo nyumba yake inaandikwa katika mlango pale. Mungu hajasema hivyo. Wewe hata usipoandika hiyo nyumba ishajulikana bwana, ya kwako hiyo. Andika pale la ilaha illa Allah upate thawabu. Yani kila mtu anayeingia akisoma pale la ilaha illa Allah kashamsabihi Mungu tayari, anaingia. Akitoka anakutana na maneno kama haya. So unaandika majina ya ukoo mpaka watu sasa waanze kukuanza kukutafuta ulipotokea, wakiona majina unawapa watu fikra ndefu. Lakini ukiandika la ilaha illa Allah unamshawishi mtu kumtafakari Mungu baada ya kusoma maneno yale. Andika katika nyumba yako mbele la ilaha illa Allah badala ya kuandika mambo mengine mengine yasiyoeleweka. Hayo ndio maelekezo Mungu anataka. Maliza
na juu ya malango
yako. Mungu anasema andika na juu ya malango yako. Yani hata kama katika ukuta pale mbele usiogope, itaonekana nyumba ya Darwesh. Wasiwasi wako nini wewe? Wewe andika tu la ilaha illa Allah. Mwingine anaona akiandika hivyo itaonekana nyumba ya mganga. Wewe alikwambia hivyo nani? Wewe andika la ilaha illa Allah. Ondokana na fitna za watu kwamba ukiandika la ilaha illa Allah labda utaonekana mtu wa zamani. Huo ndio ujanja. Yani mtu anaishi katika maisha ya kumjua Mungu ndio mtu bora katika ulimwengu kuliko mtu yoyote yule. Na ndio maana Mungu alisema tumjue huyu Mwenyezi Mungu katika Torati hiyo, kabla hatujaondoka, 21 22 ya Ayubu.
21 22 kitabu cha Ayubu inasema, Anasema mjue sana Mungu
Naam. Andiko linasema mjue sana Mungu
ili uwe na amani,
ili uwe na amani.
Ndivyo mema atakavyokujia.
Andiko linataka watu wamjue sana Mungu, yaani tumjue sana Mungu. Baada ya kumjua Mungu ndio tutakuwa na amani na mema ndivyo yatakavyotujia. Kwa lazima watu tujibidishe katika kumtafuta Mungu ili tuweze kumfahamu. Sasa Torati ishasema kwamba Mungu ni mmoja, na imani ya Kiislamu ya kuamini Mungu ni mmoja hapa inapata sehemu ya kushika, inakuwa ina uzito, kwa sababu tunaona katika Torati Mungu ametangazwa ni mmoja. Zaburi ilipokuja imesemaje? Mungu ni wangapi? Hebu tuanze Zaburi 14:1.
Naam, 14:1 kitabu cha Zaburi inasema, mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu.
Naam, Mwenyezi Mungu kwanza anaanza kutoa onyo kwamba kuna watu wanakataa kabisa, wanasema hakuna Mungu. Yaani mtu anashindwa hata kuangalia yeye kaumbwa, katoka kwa mama, kaja duniani, atakufa, bado anashindwa kutambua katika fikra zake kwamba yupo aliyewezesha yakamfika yote hayo. Na vile vile anashindwa kujijua kwamba kama hakuna Mungu, kwa nini asigome kufa, aendelee kuwepo siku zote? Kwa nini yeye asifanye na yeye akasababisha wakapatikaniwa watu wengine? Mtu anaona yote hayo yanamfika, lakini bado hakubali kwamba kuna Mungu. Basi Mungu anasema mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Yaani yule anayesema hakuna Mungu huyo ni mpumbavu, na mpumbavu anasema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. Maliza.
Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo.
Wameharibu matendo yao na wamekuwa chukizo kwa Mungu. Yani Mungu anawachukia sasa. Yani wewe ukisema hakuna Mungu, Mungu anakuchukia wewe, hakupendi, kwa sababu Mungu yupo na anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa. Daudi ameanza na kutoa maonyo katika Zaburi kwamba mpumbavu anasema hakuna Mungu, lakini bahati nzuri madhehebu mengi yaliyopo duniani yanakubali Mungu yupo. Tofauti ni ile namna ya kumwamini huyo Mungu mwenyewe. Je, Daudi anasema huyu Mungu ni wangapi na anaitwa nani? 83:18 Zaburi.
Naam, 83:18 kitabu cha Zaburi inasema,
Ndiyo.
wajua ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote.
Nabii Allah Daud alayhi salatu wasalam anafunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu cha Zaburi, anaambiwa kwamba wanadamu wote wanatakiwa wajue yeye anayeitwa jina lake Yehova. Ukitamka Yehova umetamka Kiebrania, maana yake Waswahili tunamwita Mwenyezi Mungu, Waarabu wanamwita Allah, Waingereza wanamwita God, wengine wanamwita kama ilivyo katika lugha zao na makabila yao, lakini mlengwa na mkusudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja, muumbaji wa mbingu na ardhi. Basi huyu Mungu, Daudi anasema ndiye peke yake aliye juu juu ya nchi yote. Yani Mwenyezi Mungu ndiye yupo juu ya kila kitu, juu ya nchi yote, na ndiye peke yake, yani ndiye Mwenyezi Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa kwa mujibu wa mafundisho yanayotoka katika Zaburi. Kwa hivyo Nabii Allah Daudi naye amefundisha kwamba Mungu ni mmoja na ni Mungu mpweke na ndiye anayestahili kufanyiwa ibada na waja wake waliokuwa wema. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Zaburi, hebu twende tena tuiulize Injili. Tunapotamka Injili, kumbuka tunazungumza kitabu ambacho amepewa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Huyu Isa ndiyo sisi Waswahili tunamwita Yesu, yani katika lugha ya Kiswahili anaitwa Yesu, kama ilivyokuwa limechukuliwa neno hilo kutoka katika Kilatini, yani Kigiriki. Sisi tunamwita Yesu. Waibrania wanamwita Yehoshua kwa maana ya mkombozi. Wafaransa wanamwita Jésus. Waingereza wanamwita Jesus. Lakini mlengwa anamkusudiwa ni Isa mwana wa Mariam, mtume kwa ajili ya wana wa Israeli, aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, anayekubalika na anayepewa heshima na utukufu katika Uislamu. Alipofika na kuanza kufundisha kwake yeye kuna mengi ya kuzingatia, kwa sababu baadhi ya wanadamu wanamtangaza huyu Yesu mwenyewe ndiye Mungu, baadhi yao. Wengine wanasema la, huyu ni mtoto wa Mungu. Wengine wanasema huyu ni mtume mtakatifu wa Mungu. Hao ni Waislamu.
Sasa maandiko na yeye mwenyewe katika maandiko anasemaje? Anafundishaje? 12:28 33 Marko.
Naam, 12:28-33 kitabu cha Marko Mtakatifu
Naam.
inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika, akasikia akisemezana naye, akatambua ya kuwa amejibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Naam. Andiko linasema mmoja wa waandishi akafika pale ambapo Bwana Yesu au Isa bin Maryam alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Alipofika huyu mwandishi akamuuliza Nabii Isa, mwalimu, katika amri zote za Mungu ni amri ipi iliyo ya kwanza? Katika amri zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ipi iliyo amri ya kwanza? Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, isikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Naam. Aha. Anajibu Nabii Isa bin Maryam anasema amri ya kwanza ndiyo hii, sikilizeni nyote ninyi wana wa Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yaani yeye mwenyewe, wale wana wa Israeli wanaomsikiliza na yule mwandishi aliyeuliza, kwa pamoja wanaambiwa sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Maana yake anamfundisha Mungu mmoja, Mungu mpweke anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Naam. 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 Alafu akarejea maneno yale yaliyozungumzwa na Musa katika Torati, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Unatakiwa umpende huyo Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hivyo Yesu naye amefundisha Mungu ni mmoja na watu wanatakiwa wamwabudu huyo Mwenyezi Mungu mmoja. Aliishia hapo au aliendelea? 18 17:3 Yohana.
17:3 kitabu cha Yohana inasema, naam, inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliye mtuma.
Naam. Bwana Yesu au Nabii Isa anakuja sasa, anafundisha juu ya Mungu, anasema na uzima wa milele ndio huu, yaani njia itakayofanya baadhi ya watu waingie katika huo ufalme wa mbinguni, katika huo uzima wa milele. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na wajue kuwa mimi Yesu ni mtume niliyetumwa na Mungu kwao. Kwa hivyo watu ili wapate uzima wajue kuwa Mungu ni wa pekee na wajue kuwa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume, si Mungu wala si mtoto wa Mungu, ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Hebu tumalize na Qur'ani, kitabu cha 4, kitabu cha mwisho, Ufunuo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani? Mungu ni wangapi? 112 1:4 Qur'ani.
Naam, inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naam. Aha.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba, kumwabudu na kumtegemea.
Naam. Naam. Andiko linasema, anaambiwa mtume sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba, kumwabudu na kumtumikia. Huyo ni Mwenyezi Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa. Mwenyezi Mungu mmoja anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote. Maliza.
Hakuzaa
Mwenyezi Mungu hakuzaa
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hivyo huyo ni Mwenyezi Mungu mmoja aliyezungumzwa katika Taurati, katika Zaburi, katika Injili. Mwenyezi Mungu huyu ambaye pia tumemzungumza katika Qur'ani ana sifa zake. Sifa zake ni nyingi sana, na ndio maana Ayubu alayhi salatu wasalam alisema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Sasa aliposema mjue Mungu, alikusudia Mungu utamjua jua vipi? Yaani Mungu unaweza ukamjua kama unavyomjua Uthmani, Bakari, Abdul Hamid, au Mungu utamjua kama unavyomjua vipi? Mungu maana yake tumjue katika sifa zake. Sasa katika sifa kubwa za Mungu ni zipi? Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1 inasema, kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Naam. Andiko linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo sifa ya kwanza, Mungu ni muumbaji, ndiye aliyeumba mbingu na ndiye aliyeumba nchi. Kwa hivyo mwingine asiyeumba hana nafasi ya kuitwa Mungu wala hana nafasi ya kuwa Mungu. Hebu twende nyingine haraka haraka, 6:16 Timotheo wa kwanza.
ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Andiko linasema ambaye yeye, yani Mungu, ndiye peke yake hapatikani na mauti. Maana yake Mungu hafi, hapatikani na mauti. Kwa ukiona mwingine wanakufa au wanasubiri kufa, hawa bado hawana sifa ya kuwa Mungu, sababu Mungu mwenyewe huwa hapatikani na mauti. Endelea.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
Tena amekaa katika nuru, utukufu usioweza kukaribiwa. Hakaribiwi Mwenyezi Mungu kuguswa na mambo mfano hayo. Endelea.
wala hakuna mwanadamu yeyote aliyemuona
Tena hakuna yeyote katika wanadamu aliyewahi kumwona Mungu hata mara moja. Maliza.
wala awezaye kumuona.
Wala hakuna mwanadamu atakayeweza kumuona Mwenyezi Mungu. Maliza.
Heshima na uweza
Heshima na uweza
una yeye hata milele na milele.
hata milele. Amin.
Amin.
Yani huyo ni Mungu mpweke, hana mwenzake, na ndiye Mungu wa kweli. Saa 10 juu ya alama, insha Allah. Nafikiri sasa hivi tutakuwa tumeelekea katika ratiba nyingine, Mwenyezi Mungu akijalia, wakati mwingine kwa ajili ya kuyaendeleza mafundisho haya ya Uislamu. Wama alaina illa albalaghul mubin, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah nafikiri so
Islam takbir. Islam takbir. Leo kutoka kwa mwenyekiti wetu, msimamizi wetu, Chief Hussein Msopa, kama vile tulivyokuwa tumezisoma kutoka katika vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, kama vile tulivyokuwa tumevisoma vitabu hivyo na vikatutambulisha kwamba Mungu ni mpweke, basi sasa tuangalie na sifa zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa nyingi sana, na katika hizo zipo sifa kubwa kubwa ambazo kwa uchache tumeziona katika sehemu ya mwanzo ya mada yetu, hasa ile sifa yake ya uumbaji, kwamba Mungu yeye ndiye muumbaji kana na visivyoonekana, na hakuwa na mtu yoyote wa kumshauri katika kuumba kwake. Lakini pia tukaona sehemu nyingine kwamba Mwenyezi Mungu yeye halali, hafi, hakaribiwi, hakuna aliyemwona wala atakayeweza kumwona. Huyu ni Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie walau sifa tatu nyingine, halafu baada ya hizo sifa kuzitazama katika muhadhara wetu, tuzioanishe na maelezo ya baadhi ya watu wanaoitikadiwa na wanadamu wenzao wanao ni miungu. Je, wana sifa zinazofanana na za huyu Mungu mmoja? Wana sifa zinazoshabihiana na za huyu Mungu wa kweli? Hebu 36:26 Ayubu.
Naam, 36:26 kitabu cha Ayubu.
Naam.
36:26 kitabu cha Ayubu inasema, tazama Mungu ni mkuu, nasi hatumjui, hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Naam. Andiko linasema tazama, Mungu ni mkuu nasi hatumjui, hesabu ya miaka yake haitafutiki. Yaani hakuna mtu anaweza kutafuta hesabu ya miaka ya Mungu akajua kwamba Mungu sasa ana miaka 30 au Mungu sasa ana miaka 40 au Mungu sasa ana miaka 50. Hakuna anayeweza kutafuta hesabu ya miaka ya Mungu. Sasa leo wote katika wanadamu wa kawaida na mitume, idadi ya miaka yao inajulikana. Ukija kwa Muhammad inajulikana amepewa utume akiwa na umri wa miaka 40 na akaondoka duniani.
Tuingie kati sasa, tunataka tuanze maswali na majibu. Na kule kwenye mwembe tunaomba watu wote tuingie kati, watu wote tunaomba tuingie kati tuliokuwepo hapa. Hebu kila mmoja tumtukuze Mungu kwanza. Kunja ngumi, kila Muislamu akunje ngumi. Nyosha kidole juu, nyosha kidole juu cha shahada, tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa kidogo, takbir. Haya, huku nyuma naomba Waislamu wote tunyoshe vidole juu. Huku nyuma huko, shirika ungekaa chini. Huku nyuma Waislamu wote naomba tunyoshe vidole juu. Huku kama kuna Waislamu naomba tunyoshe vidole juu. Kila anayempenda Mungu na anajua kwamba atakufa anyoshe kidole juu. Ukijiona wewe ufi usinyoshe, sauti haitoshi. Nyuma kule, takbir. Haya, kila anayesema Allahu Akbar akiwa anajua Mungu ni mkubwa, kama anajua kweli Mungu mkubwa, naomba asimame, tuje tukae uwanjani. Sasa kama wewe unaona Mungu sio mkubwa, kaa huko. Kule Waislamu wote naomba tunyoshe vidole kule kwenye mwembe ule. Kila anayejijua Muislamu anyoshe kidole kwenye mwembe. Anyoshe kidole juu kila anayejijua Muislamu. Kama sio Muislamu usinyoshe. Haya, tunapiga takbiri alafu muitikie. Takbir. Mbona muitikii? Sio kina mama hapa kule. Takbir. Haitoshi hiyo. Takbir. Haya, tunakuombeni kwa kuwa mmekubali Mungu mmoja na baiskeli zenu zote piteni, zungukeni, njoeni uwanjani huku Waislamu. Tunaomba Waislamu mfate masharti. Usije ukashangaa kesho hakuna mkutano ukalaumu. Tunaposema watu wote tukae sehemu moja, kama mnapenda kweli hii mihadhara iendelee hapa Zanzibar, hebu mtufate sisi kama tunavyowaambia. Tunaomba watu wote tuje tukae uwanjani. Kwani kuna uzito gani watukufu wa Islamu? Kuna uzito gani watukufu wa Islamu? Hebu tuje tukae uwanjani huko inshallah. Takbir. Sallallahu ala Muhammadi. Naona ndugu yetu yupo mezani, ngoja tumsikilize pale. Amidu, kuna mgeni hapo?
Naam, yupo.
Haya, mpe mic. Naomba watu wote hapa tukae chini, wote hapa jamani, ustazi mwenye kanzo pale, wote tukae chini humu, wote tukae chini, watu wote tukae chini huku, tukae chini.
Naam.
Aha, swali lako.
Swali langu, mhubiri alipofungua kwanza hapo alianza kutoa habari ya Sunday, akatuambia hili neno Sunday ni maneno mawili, sun and day, ambayo ilikuwa hili kwa tafsiri ya maneno ya Sunday ni siku ya jua. Kwa hivyo neno Sunday maana yake ni siku ya jua ambapo Warumi wakiabudu. Nataka nielewe hii neno Sunday katika Kiingereza kabla ya hapo ilikuwa inaitwaje?
Barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, rafiki yetu amekuja kuuliza swali, lakini kuna faida mbili zipatikane. Kwanza, panatakiwa afahamu wakati wa kutengenezwa kalenda hii ya kimagharibi ambayo imetufikia na tunayo sasa hivi katika ulimwengu. Alafu baada ya hapo pia anatakiwa afahamu historia ya miungu ya mataifa yaliyoendelea mwanzo kutokana na nyakati za ibada zao na ule uchafuzi wa Torati ambao umefika katika ulimwengu. Anauliza Sunday, yani sun na day, siku na jua, ambayo leo tunaambiwa kwamba ni Jumapili. Na unapotamka Sunday, matamshi yao umeyatamka kwa Kiingereza, lakini hakuna neno lingine mbadala katika Kiingereza Ambalo linaweza likaiwakilisha Jumapili kwa siku za hivi karibuni, ambalo labda litakuwa limezoeleka ama limefahamika ama linajulikana zaidi ya hiyo Sunday kwa maana ya Jumapili. Tumezungumza asili yake kwamba kabla ilikuwa inaitwa the Sun Worship Day, yani siku ya kulitakasa jua. Baadaye ndio likaja likakatwa likapatikaniwa Sunday, yani siku ya jua. Lakini kwa tafsiri inayoletwa kwetu sio siku ya jua, yani Jumapili, lakini kumeondolewa neno lingine lolote badala ya hilo ambayo unaweza ukatamkiwa kwa Kiingereza likafasiriwa kama Jumapili. Kwa hivyo ni historia ya miungu ya kishirikina, na bahati nzuri kalenda tuliyokuwa nayo ambayo ndio inatumika katika ulimwengu ndio ya hao wa magharibi. Kwa nina imani kama utakuwa umepitapita katika vitabu vya historia utengenezwaji wa kalenda za kishirikina ambao zina namna yake na ni somo refu lililokamilika, utakuwa umeweza kupata faida katika upande huo. Labda umenisikia hapo?
Yeah, nimekusikia.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kuna ziada
Liko ziada.
katika hili?
Katika hili basi.
Tumemaliza eh? Asalamu alaykum.
Kutoka 24 hadi 5.
Haya, Kutoka 20. Kama kuna Mkristo tunamkaribisha pale mezani aje aulize swali. Waislamu tusogee karibu.
Samahani ndugu mwenyekiti.
Bisha.
Naam. 24 kitabu cha Kutoka 24 mpaka 5 inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao. Na twende moja kwa moja ile 20:20 Mathayo, Matthew 20:20, kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema, naam, inasema ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia na kumwomba neno. Imekwisha mheshimiwa.
Haja niruhusu kuuliza
Swali lako.
swali langu hapa. Tunaona katika andiko lilotoka katika kitabu cha Kutoka, Mwenyezi Mungu amejieleza kwa yeye ni mwenye wivu, bi maana hataki mtu mwingine abudiwe isipokuwa yeye. Na katika Mathayo 20:20 tunaona amekuja huyu mama yake na Zebedayo, wakamsujudia Yesu, wakamwomba neno kama alivyouliza, je, mnataka nini? Akawaeleza. Sasa swala langu hapa, Mungu amekataza, anasema mwenye wivu asisujudiwe mtu mwingine ila yeye. Hapa Yesu amesujudiwa na huyu mama wa Zebedayo. Naona Yesu hakukemea jambo hili, ilikuwaje? Au palikuwa na hekima gani hapa?
Haya, Dr. Kabunda.
Hamidu,
Baba,
hebu mrudishie maiki ndugu yako hapo. Sujudu aliyosujudu yule mama siyo ya kumwabudu Yesu, bali ya kumwadhimisha kama vile Mwenyezi Mungu alivyowaamrisha malaika wamsujudie Adamu.
Sawa. Sasa. Sasa.
Haikuwa na maana kwamba Adamu kwa kusujudiwa kwake maana yake kawa Mungu, bali walimsujudia wale malaika kutokana na elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu akawaamrisha malaika wamsujudie Adam kwa kumwadhimisha kutokana na elimu aliyopewa. Ndivyo hivyo hivyo yule mama hakumsujudia Yesu eti kwa sababu kuwa alimuitikadi Mungu. La, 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 la. Na ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 20:20, mpe aendelee usikie nini kilichotokea.
nataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Mpe maiki. Hapa baada ya yule mama kufanya tendo la kumsujudia Yesu, ndipo Yesu akamuuliza yule mama, hivi mama, unataka nini?
Naam. Naam.
Yule mama akasema, ninachokihitaji kwako, agiza Maana yake anataka kumpa mamlaka Yesu ya kutoa amri kama Mungu. Anamwambia agiza kwamba hawa watoto wangu wawili, mmoja aketi mkono wako wa kuume na mwingine mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Je, Yesu alijibu nini baada ya kuambiwa hilo? Mrudishie maiki msomaji aendelee.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
Mpe maiki. Baada ya kuombwa hivyo, kwa kuwa Yesu yeye alijijua sio Mungu na hana mamlaka, alimwambia yule mama kwamba yeye hana nini,
Hana uwezo wa kumpa
kwa sababu sio nani?
sababu sio Mungu.
Ehe. Kwa hiyo kule kusujudiwa haikuwa Mungu, haikuwa na maana kwamba yeye ni Mungu, bali alimsujudia kwa kumwadhimisha tu kwa cheo alichopewa na Mungu, lakini sio Mungu. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri sana.
Asante sana.
Ambao si Waislamu tunawapa fursa maalum ya kuja hapo mezani kuuliza maswali. Wale ndugu zetu ambao si Waislamu tunawapa fursa ya kuja mezani kuuliza maswali. Kama kuna mtu ambaye anajijua yeye si Muislamu na ana swali lake anataka kuja kuuliza, tunatoa fursa hii na kwa dakika hizi kuja kuuliza maswali. Ndugu yangu, umeelewa jinsi ulivyofafanuliwa na mwalimu?
Hii nimeelewa vizuri sana.
Umeelewa eh?
Ninaelewa.
Una swali nyingine?
Nalo jingine, naomba usomee Kumbukumbu ya Taurati 6:1 hadi 4.
Haya. Haya.
Naam. Kumbukumbu la Torati 6:1 mpaka 4 inasema, na hii 6:1-4 inasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwanao mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, ee Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali.
Ehe.
Kwa hiyo Biblia pale juu imeandikwa Kumbukumbu la Taurati. Hoja yangu iko hapa. Kama maandiko haya yamo katika Kumbukumbu la Taurati, je, kwa nini yasiweke katika Taurati hasa? Kwa sababu kumbukumbu ni kitu ambacho kinakumbuka kumbuka, ndio kumbukumbu. Na kama haipo hii Taurati hasa iko wapi?
Haya, swali nzuri. Maana kama kuna ndugu zetu wangekuwa karibu wangekujibu. Naona kuna wageni wameingia pale wana kapelo. Sasa sijaelewa vizuri, sio wametokea wapi hao? Wenzetu au vipi? Hebu nyanyukeni kidogo nyinyi wa mbele, wapisheni hao wageni kwanza waingie hapo. Nafikiri hawa watakuwa si miongoni mwetu. Hebu karibuni mbele mabwana. Vaa tu kapelo yako, naruhusiwa ndugu yangu, wala usihofu. Maana litakukinga kinga na jua kidogo. Aya. Sallallahu ala Muhammad. Islam takbir. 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 Aya, Amido upo?
Baba, naam, nipo kama kawaida ndani ya chukua microphone mheshimiwa.
Mpe maiki hiyo.
Karibu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Na mwenyekiti, mimi naitwa mwinjilisti Antoni, ni mwenyekiti wa uuzaji maswali Afrika Mashariki na Kati na ni mjumbe wa uuzaji maswali dunia nzima.
Leo kumekucha, leo kumekucha. Hebu rudia tena. Ngoja nikae vizuri kwanza. Waislamu tulieni, hebu Waislamu wote ingieni, maana huyu jamaa mmemsikia alivyosema maneno yake hiyo. Hebu ingieni sasa, hapo kumekucha. Sasa wewe kaa mbali ukose mambo. Hebu Ingieni ndani Waislamu. Haya, ndugu yangu rudia tena.
Naam, nashukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya Anthony Mwasonya ni mwenyekiti wa ulizaji maswali Afrika Mashariki na Kati na ni mjumbe wa ulizaji maswali dunia nzima.
Haya, dini yako?
Mimi dini yangu ni mfuasi wa Yesu, ama kwa kifupi ni Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Una swali gani ambalo leo unataka kuliuliza kwa Waislamu? Maana mada ya leo hapa tulikuwa na mada ya tauhidi kwamba Mungu ni mmoja. Mungu mmoja ndo mada yetu leo tulikuwa nayo hapa, imetolewa na Ustazi Kinyogoli. Je, katika mada tuliotoa leo unaipinga hiyo mada kwamba Mungu si mmoja, au una swali gani unataka kuuliza ndani ya mada hiyo ambayo inasema Mungu ni mmoja na manabii wote wanakubali kwamba Mungu ni mmoja?
Asante mwenyekiti, lakini kwa sababu ndo nimeingia muda huu sijapumua kidogo, japokuwa nina maswali karibu 1900 ya kutaka kuwaulizeni. Ningeomba kwanza wakati napumua basi na huyu mwinjilisti mwenzangu naye ajitambulishe wakati najiandaa katika maswali mwenyekiti.
Haya, mpe mwinjilisti mwenzio naye ajitambulishe. Jina lako unaitwa nani?
Asante sana mwenyekiti. Mimi kwa jina naitwa Wabazanga Wazabanga Wazabanga mwana wa Mazagazaga.
Kumekucha. Inshallah mngepisha hapo mheshimiwa katibu, mumpatie kiti ili aweze kuingia inshallah. Ehe, dini yako?
Dini yangu kwa kifupi tu ni Mkristo, lakini ukirefusha sana mtu wa Kristo, mwanafunzi wa Kristo, mfuasi wa Kristo.
Haya, mada yetu leo ilikuwa ni mada ya tauhidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na manabii wote wanamkubali kuwa Mungu ni mmoja. Je, una swali lolote kuhusu mada hiyo ya tauhidi?
Vema, nashukuru mada amepeleka vizuri, lakini nafikiri vitabu vitatuambia, je, ni kweli Mungu ni mmoja au wako zaidi ya mmoja? Sasa vitabu vitajibu, au mimi nitajibu mada hiyo, au nitauliza swali mada hiyo kwa mujibu wa vitabu, kwa maandiko.
Haya,
Nitatoa aya kuangalia, je, Mungu ni mmoja au wako zaidi ya mmoja.
asante sana.
Nitauliza hivyo vitabu.
Naomba uje ukalie kiti cha huku kulia. Wewe bwana uliovaa kofia, naomba utoke, huyu bwana aje akae huku. Mazagazaga, pita ukae mkono wa kulia huku ili tukavareje vizuri hapo. Ka Muhammadi, kunja ngumi, kunja ngumi, itikise kidogo, itikise tena, kohoa kidogo, takbir. Haitoshi hiyo, mimi nafuta hiyo hiyo ndogo hiyo. Kunja ngumi, kohoa kidogo, itikise kidogo, tumtukuze Allah, takbir. Mazagazaga, uliza swali lako.
Asante sana. Na Musa radhiallahu anhu Kutoka 21.
Naam. Haya, Kutoka 21 inasema, Kutoka 21 inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa mujibu wa aya hii Mungu anamwambia Musa kwamba asiwe na miungu mingine ila yeye. Na mimi ninavyofahamu kwamba Waislamu wanakubali kabisa maneno ya Musa ni maneno ya Mungu, na Musa wanamkubali kabisa kwamba huyu Musa ni nabii alayhi salam, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila alilosema Musa basi hakuna Muislamu anayepinga. Kwa hilo Waislamu na washukuru sana kwa kumkubali Musa, japo sijawauliza mkajibu. Sasa kwa mujibu wa aya hii, ikiwa kweli mnakubali maneno ya Musa, kwa mujibu wa aya hii, je, ni kweli Mungu anafahamu kwamba kuna miungu mingine zaidi ya yeye?
Haya, Dr. Kabunda, hebu nenda kasafishe mazingira kidogo.
Kwa mujibu wa aya uliyoisoma, Itakuwa ni jibu linaloweza kukutosheleza wewe, kwa sababu aya hiyo inakubaliana na mafundisho ya Kiislamu. Mungu anamwambia Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake Musa asimwabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja. Kwa hiyo aya hiyo sisi Waislamu tunaikubali kwa 100% kwamba ndiyo mfumo wa mafundisho waliofundishwa manabii wote, wamtangaze Mungu mmoja. Hii tunakubaliana nayo kwa 100% kwamba Mungu ni mmoja na iko sahihi.